Bismillahi rahmani rahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akasema, inna min akbaril kabairi ayal'ana rajulu walidaihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akasema, katika dhambi kubwa, yani dhambi ya dhambi, ukubwa wa dhambi ni kutokea kijana akawa anawalaani wazazi wake wawili. Pamoja na makosa yote ya wazazi wawili, wamekukera, wamekuudhi, walikukimbia, lakini ni haramu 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 kuwatakia laana, kuwaombea dua baya hawa wazazi wawili. Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyosema haya maneno, masahaba walishangaa sana. Mmoja akasema, ya Rasulallah, wa kaifa yal'anu rajulu abawaihi, inakuwaje anatokea kijana eti anawalaani wazazi wake wawili? Hii inakuwaje kuwaje? Akasema, yasubu rajulu aba rajulin, kinachotokea sio kwamba mtu anawalaani, hapana, anatokea kijana anamtukana baba wa mwenzake. Huyu wale utukani wa baba yake naye akubali, fayasubu abahu, naye anasema hapana, na baba yako pia hivyo hivyo kama ulivyomtukana baba yangu mimi. Huyu naye aliyotukana pia akubali, anaongeza tusi lingine, fayasubu ummahu, anasema hapana, basi kama baba yangu basi naye anamtukana na baba na mama yake pia, fayasubu ummahu, na huyu sasa muda huo pia naye akubali, pia anamtukana mama yake. Kwa nini? Sababu ya kutukanwa mama yake, huyu alimtukana mama wa mtu. Hivyo basi, kabla ya kumtukana mzazi wa mtu, fikiria kwamba akitukanwa mzazi wako wewe, baba wa mwenzako ni baba yako, mama wa mwenzako ni mama yako pia. Basi wakati unachunga heshima za wazazi wako, basi pia zingatia heshima za wazazi wa wenzako. Wassalamu alaikum wa ila liqa.